Sura hii imetaja watu wanafik dalili zao, na sura hii ikawakemea vibaya sana wale ambao wanawatesa watoto ambao wameondokewa na wazazi wao duniani. Na sura hii vile vile imekuja kuwataja na kuwasema vibaya wale ambao wanazuia vyao. Na miongoni mwa makusudio ya sura hii inabainisha akhlaq almukadhibina, dalili na tabia za watu ambao wenye kukanusha bidin, watu wenye kuikanusha siku ya malipo kwa vitendo vyao na itikadi zao kwamba hakuna. Tahdhiran lilmu'minina, imetajwa sura hii kwa ajili ya kuwatahadharisha waumini wasiwe na sifa hiyo ya kukanusha siku ya malipo kwa sababu ya mali zao walizonazo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala ta'ala, Mola wetu mtukufu amesema, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, Muhammad umemjua mtu ambaye anakanusha siku ya malipo kwamba hakuna? Haitofikia wakati labda Mwenyezi Mungu akawakusanya viumbe wake akawalipa kwa kila mmoja alichokitenda duniani, akamlipa kwa mujibu wa vile alivyofanya na kwa vitendo vyake hivyo, ima ingie motoni au aingie peponi. Je, unawajua watu ambao wanalikanusha hili kwamba haliko? Ukitaka umjue mtu wa namna hiyo, utamjua kwa tabia zifuatazo. Fadhalika, huyo ambaye anaikanusha siku ya malipo kwamba hakuna, kwamba hatohesabiwa vitendo vyake alivyovifanya duniani. Fadhalika alladhi, huyo ni mtu ambaye yad'u yatima, anamtesa na kumsukuma mtoto ambaye ameondokewa na mzazi wake, kwa jina huitwa yatima. Na leo kuna vituo mbalimbali vinajengwa kwa ajili ya kuwekwa watoto hao mayatima, na wakawekwa watu special kwa ajili ya kuwalea watoto hao mayatima, na kukawa na taasisi mbalimbali zikawaajiri watu kwa ajili ya kuwalea watoto hao mayatima. Lakini wale ambao wanakabidhiwa watoto hao mayatima, kwa hakika imekuwa ni kama kitega uchumi kwao. Misaada ambayo wanapelekewa watoto ya mayatima kwa hakika hayafiki kabisa. Imekuwa ni kama kitega uchumi kwa baadhi ya watu, imekuwa ni kama ni sehemu ya kutafuta posho lao baadhi ya binadamu. Wale wameweka mule ni kama kitega uchumi kwao. Bila shaka pale watakuja watu kwa ajili ya kutoa misaada kutoka katika maeneo mbalimbali, na hasa katika msimu ambao unakuja mbele baada ya mwezi mmoja Ramadhani. Sasa hivi wanapiga bajeti mwezi huo, mwezi wa msimu, duka langu ndani ya kipindi hicho mimi litajaa zaidi. Mimi katika mwezi huo nitajipigia plani, mimi nitakuwa sina tabu la futari wala ladaku kwa kupitia watoto hawa mayatima. Kwa hakika ukitaka kumjua mtu ambaye anakanusha wazi kabisa siku ya malipo kwamba haitakuweko, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni huyu mtu ambaye anambughudhi na kumtesa na kumnyima haki zake mtoto ambaye ameondokewa na wazazi wake. Inafika wakati mpaka machozi yanakutoka kwa jinsi ya watoto mayatima wanavyofanya na watu ambao wameweka vituo maalum kwa ajili ya kuwalea mayatima hao. Wanawaweka watu ambao Laisa lahum kufa, hawana ile fani, hawana uwezo wala hawana huruma, hawana sifa ya kukaa na wale watoto kabisa mayatima. Nje huko kutatoka vipeperushi kwa ajili ya kuhimizwa watu wapeleke watoto wao, lakini kwa hakika kilichomo ndani anakijua mtoto yatima kabisa. Kwa hakika ukitaka kumjua mtu ambaye anakanusha siku malipo, fadhalika alladhi, huyo ni mtu ambaye yad'u al-yatima, anamtesa na kumsukuma na kumnyima haki yake mtoto yatima. Yuko tayari kuwafadhilisha watoto wake zaidi kuliko wale watoto wa mayatima ambao yeye amewekewa kwamba awalee, awajue hali zao, achunge kila kinachostahiki kwa upande wa watoto wale. Kumbe imekuwa ni kitega uchumi kwake, imekuwa pale ni sehemu ya kupata pesa za kuweza kuwasomeshia watoto wake kabisa. Imekuwa pale ni sehemu ya kula mchuzi uliokuwa mwekundu kabisa kwa kupitia watoto mayatima. Wala yahuddu, na wala yeye mwenyewe utamuona hajihimizi kabisa ala taamil miskin, na kuwahimiza wengine juu ya kuwalisha binadamu ambao hawajiwezi. Hizi ni dalili za kutakumjua mtu ambaye anakanusha, hasemi kwa ulimi wake, maneno yake kwa hakika ni matamu mno, maneno yake ni laini, maneno yake ni mazuri, lakini vitendo vyake wala yahuddu. Utamuona dalili nyingine, hajihimizi na kuwahimiza wengine, hajipi changamoto kabisa, hajipi hamu ala taamil miskin, juu ya kuwalisha maskini wa Mwenyezi Mungu. Na anasema wazi wazi kabisa, mimi sina ucha Mungu wa namna hiyo, eti nitoe pesa yangu mimi kwa kumnufaisha mtu. Ucha Mungu huo kwa hakika mimi sija kuwa nao, atakuwa nao mwingine, lakini sio mimi. Binadamu anakutamkia hivyo.